Mtwanzi Vigalo, kwanza jike dume, tena hana mume, tena kampani yake yote wanaume.
Habari ya safi za wewe?
Kama vipi hali? Nzuri, kwema?
Kwema. Nimeelekezwa na kijana mmoja hivi anaitwa Baraka.
Ndio.
Amenipa namba zako ndo maana nikakutafuta. Ameniambia kwamba unakodisha baa.
Ndio.
Nikaona ni vyema nije tuongee vizuri, unipe maelekezo na jinsi ya mikataba na kila kitu.
Mimi bwana nakodisha baa yangu hii kama unavyoiona kwa muda wa miaka 5. Sababu nimepata safari ya kikazi niende mara moja Dubai. Sasa kule Dubai nitakaa miaka 5. Umeona? Sasa nilikuwa nimemwambia Baraka kama ataweza kupata mtu wa kukodi baa anitafutie. Ndio maana nikamwambia Baraka tafutie mtu atakayeweza kukodisha baa yangu na atakayekuwa na uangalizi mzuri. Sio tena kabla ya miaka 5 narudi nakuta baa yangu chafu, kila kitu hakieleweki. Sasa ndo akaniambia wewe ndio utakayesimamia vizuri baa kwa sababu anakuamini.
Na inakuwaje malipo na nini? Mkataba?
Malipo, mimi baa yangu nakodisha kwa mwezi 300,000. Sasa unaweza kupiga hesabu 300,000 mara 12 na mara miaka 5.
Inakuwa milioni 18. Kwa hiyo mkataba
Mkataba Baraka si unamwamini?
sana.
Basi mkataba nitamkabidhi Baraka, na pia funguo za counter na store pia nitamkabidhi Baraka pamoja na mkataba. Hata kama ukitaka na mimi niwepo katika kutia saini na kila kitu, sababu mimi mwenyewe Baraka namwamini sana. Kwa hiyo akimtilia saini, akijaza mkataba, sina wasiwasi naye kama utakuwa serious lakini. Alafu mkataba wako nimpe Baraka. Alafu Baraka muandikishane naye na saini na kila kitu.
Sawa. Kwa hiyo namba ya akaunti nini ningehitaji unipatie.
Umepaonaje ulipokuangalia kwa umakini?
Nimepapenda, pako vizuri, ila sijaelewa hao walioko hapo kaunta inakuwaje?
Hao wale walikuwa pale kaunta wote ni wafanyakazi wangu. Na kesho ukija hapa wakati ushakuwa mkataba na Baraka, ukitaka kuja kuanza kama ni kesho, hutamuona mfanyakazi hata mmoja, wote nitawaambia wakapumzike kwanza mpaka baada ya miaka 5 nitaporudi.
Sawa, hamna shida.
Basi hamna tatizo.
Ningependa nikuage.
Basi sawa, nakukaribisha sana.
Karibu tena.
Muwe na kazi njema.
Vijana wangu nimewaiteni hapa, matajiri wanasumbua sana. Tunahitaji kufanya kazi. Hakuna ngozi za chui wala meno ya tembo hamna. Kwa nahitaji mkafanye kazi.
Halo? Salama kabisa. Kazi inaendelea vizuri. Niko ofisini sasa hivi. Unataka kuzituma leo zile pesa? Okay, sawa. Ni zile milioni 50. Sawa sawa. Hapana, usiweke kwenye akaunti. Zilete moja kwa moja hapa ofisini. Utanikuta. Sawa, nakusubiri. Okay.
Huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi.
Niambie bosi wangu, ndio nimekuja sasa hivi.
Ndio nimekuita DJ kwa sababu mzigo umeshaingia.
Ah we, usiniambie. Kwa hiyo mzigo tayari ushafika?
Sasa naomba uwapigie wateja wako simu, wape taarifa kwa mzigo ushaingia, kesho uje uchukue.
Ah, basi mimi kesho nitatimba mapema sana.
Haya, jitahidi uwahi basi mapema.
Basi wewe ondoa shaka. Mimi kesho nitakuja mapema sana hapa kuja kuchukua, sababu mimi nina wateja wananisumbua kweli.
Nakuaminia.
Yaani hilo ondoa shaka. Wewe si unajua mimi.
Huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi.
Ah, anko. Mambo. Subiri basi, unakimbilia wapi? Sikia. Mambo. Zima. Jambo.
Nenda dukani kununua mchele kilo 1. Baba kasema hivi na chenchi irudi.
Mchele kilo moja na chenchi irudi. Hebu tuone hela. Hela ndio hiyo. Hebu leta nikusaidie kuangalia hii hela hapo. Hapo sasa yenyewe hii hela ende dukani. Usikia? Chia hela.
Supervisor, kila siku tunaitwa hapa kwenye kikao, hata sielewi kuna shida gani. Mimi unajua kuna shida gani?
Mimi hata sifahamu. Kila siku vikao. Labda tumuulize supervisor. Mimi mimi nikiwaambia kitu. Sasa mtajua kwenye kikao mimi nitaendelea.
Supervisor bana, tumechoka na hivi vikao. Kila siku vikao, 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 vikao haviishi.
Habari zenu.
Salama.
Supervisor, umepewa majukumu ya kusimamia shughuli nzima ya kampuni, na hasa wafanyakazi ambao wako chini yako. Niambie kuna shida gani?
Kama sasa hivi yani shule zimefunguliwa bosi, pia barabarani kunakuwa kuna foleni sana. Ndio tunachelewa kuja kazini.
Ni kweli bosi, nashukuru kwa nafasi hii. Kwanza kabisa ningeomba radhi kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu. Kuchelewa kazini bosi kunasababishwa na foleni. Kumekuwa na foleni kubwa sana barabarani bosi, na hii yote inasababishwa na wanafunzi kufungua shule. Hivyo foleni imekuwa ni kali sana, ndio maana tunachelewa.
Hapana, si kweli. Nyinyi mnajua mmeajiriwa kwa ajili ya kufanya kazi.
Ndio.
Kwa nini msiamke asubuhi na mapema mfike kazini? Eh? Kumekuwa na ubadhirifu wa fedha siku hadi siku. Mtunza fedha, umeaminiwa na kampuni kwamba unaweza kusimamia shughuli zote za fedha. Katika section yako kuna nini?
Bosi, kuhusu fedha ninazitunza vizuri na mahali salama. Sijajua hapo katikati kuna kitu gani.
Kumbuka kwamba kuna maodita ambao wanashughulika na mahesabu yote ya kampuni, lakini mahesabu hapa hayaendi vizuri. Kuna upungufu wa fedha ambaye imetokea. Eh? Alafu wenyewe mnategemea mwisho wa mwezi mpate mshahara. Huu mshahara utatoka wapi?
Sawa bosi, hakuna shida. Sema changamoto sasa hivi ya upatikanaji wa mzigo imekuwa ni kubwa sana, maana kila sehemu imekuwa ni shida, lakini ni kuondoa wasiwasi, tutajitahidi kadri ya uwezo wetu Kila kitu kitakwenda sawa.
Sawa, nawaamini vijana wangu. Ndio maana nikawaita nyie.
Hakuna shida.
Ndio vijana ninaowaamini.
Tuko pamoja bosi.
Lakini vile vile mbuga zote sasa hivi zina ulinzi mkali sana. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu tuweze kuleta mzigo wa kutosha.
Nawaamini na inabidi mjitahidi sana, maana na sisi tunahitaji sana hizo ngozi za chui na hizo pembe za ndovu ili tupate pesa.
Sawa sawa bosi.
Sawa bosi.
Sawa. Fanyeni kazi kwa makini ili tuweze kupata pesa. Sawa?
Sawa sawa.
Hakuna shida bosi.
Kajiandaeni, fungu liko tayari. Mkatende kazi.
Tunashukuru bosi. Tuko pamoja.
Huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi vigalo kwanza jike dume, tena hana mume, tena kampani yake yote wanaume.
huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi vigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi vigalo,
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo
Dada, hebu njoo mara moja, nahitajika ofisini.
Ndiyo bosi.
Ji, tumekuita hapa, kuna kazi tunataka tukutume. Tunataka tukuagize mzigo nje ya mkoa, na mzigo unahitajika pesa mingi sana. Kampuni imekuamini kwamba unaweza kufanya, ingawaje haujafanyaga shughuli kama hiyo ya pesa mingi na mzigo mkubwa, lakini tunatumaini kwamba unaweza kufanya.
Mi naona ni sawa. Pia nashukuru kwa kuniamini na kunipa kazi ngumu kama hiyo. Ninakuahidi bosi wangu nitafanya kazi kama unavyotaka.
Inabidi uwe makini, na kampuni imekuamini kwamba unaweza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo inabidi ukajiandae, utaondoka kesho asubuhi, sawa?
Sawa bosi.
Utamwachia maagizo supervisor, utakuja utakabidhiwa fedha kwa ajili ya safari, sawa?
Sawa bosi. Sawa.
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi vigalo kwanza jike dume, tena hana mume, tena kampani yake yote wanaume.
huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi vigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi vigalo,
Niambie mtu wangu.
Halo mabegi.
Fresh fresh vipi?
Poa vipi?
Niambie.
Wapi ya mwanangu?
Ya, mimi niko poa.
Basi mimi nikupanga. Kuna chizi moja anakuja huko kabla hajaja kuchukua mzigo sasa. Unafanya yale maelekezo yetu. Anakuja kesho.
Kesho saa 8 kamili anaingia kwenye mkoa wetu. Hakuna shida, yani kama kawaida. Mimi napiga hela tu.
Nitakutumia nini picha kwenye WhatsApp huko.
Nitumie sasa picha yake kwenye WhatsApp.
Kwisha.
Fresh, wewe fungu lako liko vile vile, mimi nikipiga kama kawaida na kutumia fungu lako. Fresh mtu wangu, nitakucheki basi nikishapiga, hamna neno.
Hamna noma.
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi vigalo kwanza jike dume, tena hana mume, tena kampani yake yote wanaume.
huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi vigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi vigalo,
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo
Mtwanzi vigalo, Mtwanzi vigalo,
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi vigalo kwanza jike dume, tena hana mume, tena kampani yake yote wanaume.
huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi vigalo, Mtwanzi vigalo,
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo.
Sikia. Unajua ninachokitaka hapa.
Mtani anahuzunisha, mambo anayofanya mtani anahuzunisha.
Ujambazi yeye, utapeli yeye, maaskari anajifanya rafiki zake yeye.
Huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi vigalo.
huyo mtwanzi huyo,
Paula. Paula basi.
Mtwanzi huyo, huyo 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 mtwanzi huyo,
Mtwanzi Mbigalo kwanza jike dume, tena hana mume, tena kampani yake yote wanaume.
huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi Mbigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi Mbigalo,
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo. Cha kushangaza, cha kusikitisha, cha kushangaza, cha kusikitisha, mambo anayoyafanya mtani yanahuzunisha, mambo anayoyafanya mtani yanahuzunisha.
Ujambazi yeye, utapeli yeye, maaskari anajifanya rafiki zake.
Huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi Mbigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi Mbigalo,
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo. Wanaume za watu anasingiziwa, wanaume za watu anasingiziwa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mambo anayoyafanya ni kweli ya kishetani, wanaume za watu hawataki asilani. Huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi Mbigalo,
huyo mtwanzi huyo,
Mtwanzi Mbigalo,
huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo, huyo mtwanzi huyo. Habari ya mjini
Mtwanzi Mbigalo,
Tanzania nzima,
Mtwanzi Mbigalo, Mtwanzi Mbigalo, Mtwanzi Mbigalo, Mtwanzi Mbigalo,
Afrika nzima na dunia nzima. Habari ya mjini Tanzania nzima,
Mtwanzi Mbigalo,
Afrika nzima
Mtwanzi Mbigalo,
na dunia nzima.
Mtwanzi Mbigalo.
Direkta bora na mtunzi bora Tanzania, Mabele Haila G, Dr. Udi Film.